Kwenye suala la maendeleo na hali halisi ya Zanzibar tunayoendelea nayo, kuna jambo kubwa linawasumbua watu wengi sana, na naomba Mheshimiwa niruhusu hapa niliseme leo. Dhana ya awali wakati tunaingia madarakani, Mheshimiwa, walidhani hatutafanya jambo lolote chini ya uongozi wao. Sasa hivi wameona mambo makubwa sana yamefanyika zaidi ya malengo waliokuwa wanayategemea. Sasa suala linakuja, kwani huyu amekusudia kufika mpaka wapi kwenye maendeleo? Mheshimiwa Rais, hili ni jambo ambalo linaumisha vichwa vyao. Kila siku ukisema unafanya hili na hili, bado wanataka kujua ile destination yako ya mwisho katika miaka hii mitano ya awali ni wapi? Hii ndiyo shida. Lakini nataka niwaambie, shughuli bado ndiyo inaanza. Kama walitegemea hakuna kinachofanyika, na waomba sana wasimalize maneno. Ni vyema katika hali ya kawaida binadamu, amesema mzee wetu hapa Baraka Shamte, na mimi nataka niwaombe Wazanzibari wote, ukisema bakisha maneno ya hakiba. Usipobakisha hakiba utakuja kuona aibu. Mheshimiwa Rais, iko gari moja ya abiria pahala pamoja imeandikwa mwisho wa ubaya aibu. Mimi nikiona ile gari huwa nafurahi sana, maana nasema huyu jamaa ameandika kitu cha kweli. Sasa yale kusema sema, tafadhalini na waomba sana wasemaji, punguzeni na ekeni hakiba ya maneno, msimalize maneno. Msimalize maneno kwa Dr. Mwinyi, msimalize maneno kwa serikali, lakini msimalize maneno hata katika maisha ya kawaida. CCM oye! Kwa nini nimesema hili? Nimesema hili kwa sababu ukimaliza maneno kuna siku utaingia kwenye aibu. Wakati ananisalimia mzee wangu Baraka Shamte, nilimwambia mzee, usione vibaya, hukupotea peke yako, wala katika namba ya waliopotea Zanzibar wewe si wa kwanza wala wa kumi, ni wengi wako hao na wataendelea kupotea katika maeneo mbalimbali. Dr. Mwinyi oye! Ikiwa zoezi hili linaendelea la miradi hii, Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa, mimi na waziri mwenye dhamana ya masoko, lakini na mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi. Kila pahala tumekuwa tukipata mashirikiano. Hapa nimesema kwa mnasaba wa shughuli hii, lakini kwa miradi yote tumekuwa tukipata mashirikiano makubwa sana. Kwa hiyo niwashukuru sana naibu katibu mkuu na timu yake. Kwa kweli amekuwa akituma wasaidizi kila wakati na mara nyingine tunakuwa pamoja. Mheshimiwa, nawashukuru sana, wamesaidia sana kufanikisha jambo hili. Lakini la mwisho, Mheshimiwa, uniruhusu niwashukuru sana wenzetu washauri elekezi ZBA. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, watendaji wako hawa wamefanya kazi kwa uzalendo mkubwa sana, na kila ambapo tulikuwa tunakwenda usimamizi wao walikuwa wanatueleza vitu ambavyo vinakwenda kuisaidia serikali. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi wa ZBA, lakini na wahandisi wote akiwemo ndugu yangu Shadia na wenzake ambaye alikuwa wanasimamia miradi hii. Kila tulipokwenda walikuwa hawapepesi maneno, wanatueleza hapa hapajakaa vizuri, tunawarejesha wafanye tena, tukija mara nyingine kazi inaendelea. Niombe sana Mheshimiwa Rais, bahati njema najua ZBA waziri wao yuko hapa Dr. Khalid, hawa watu tuwaongezee uwezo waweze kusimamia miradi mikubwa mikubwa zaidi. Nilisema pale awali, ile kwenye documentary ilikuja pale zamani, Mheshimiwa Rais, ilizoeleka msimamizi ni mtu wa aina nyingine, aidha atoke China ama atoke Uingereza ama nje ya nchi.
Huyo ndio alikuwa anaonekana ni hodari zaidi, lakini kwa kweli wamefanya kazi kubwa na lazima tuwapongeze sana sana. Naomba sana serikali, tutaendelea kukushauri mheshimiwa, tuwajengee uwezo ili waweze kusimamia miradi mikubwa zaidi.